Tena, because we'll call you and tell you more the kind of money that was being given to households, because bribery was being done throughout the night. We had no elections in Mt Kenya. Something more interesting that we are seeing. There was an attempt to make Raila look like he had not been accepted in Mt Kenya. But in some of the counties, like Kirinyaga, for example, Raila had more votes than the governor candidate of Jubilee in Kirinyaga. And it is not the only one. So even imagining that he was not accepted in Mt Kenya, that's another lie. So we are looking forward to the outcome of these petitions at the Supreme Court. An injustice has been committed to Kenyans, and especially from Mt Kenya region. It was a targeted area. Embu, William Ruto went to Embu 147 times. 147. Where is the lady? Yes. Ilikuwa ukikanyaga pale, lazima akuja akanyage kwa ile pale pale, because I believe they had a special scheme in Embu. And I can tell you, in Mbeere North, yes. I think it's Mbeere North. Yes, Mbeere North. Go and do your due diligence. Most of the POs were relatives of Justin Muturi. Most of the POs, they were relatives of Njagagua, and they were relatives of Kariuki Mate. All of them UDA. How also we ended up with bloggers of UDA being recruited as POs. It is upon you also to think through it. Again, it is not rocket science. Kwa hivyo tunataka kuambia kwamba hapa tuko na ushahidi ya kutosha ya kujua kwamba hakuna kura ilipigwa Mount Kenya. Hiyo wizi ambayo tulifanyiwa tutaiandika kwa historia baada ya kumalizana na mambo Supreme Court. But we really want us to deal with this issue and deal with it properly. We want to thank Raila Amolo Odinga and Martha Karua, the Azimio fraternity, because this stealing has never happened before, and we are still peaceful in this country. We want to thank them for calling upon our supporters to remain peaceful. This is very annoying. It is something that requires a lot of courage and love for the country for you not to explode. I thank you.
So my name is Emmanuel from KTN. So in a nutshell, are you asking that we repeat the elections for all the seats in Mount Kenya region? Is that what you're saying?
If it were possible, this is not an election, by the way. It is not. If only we can nullify the whole of it and go back to the debate. This is just like the shambolic nominations that are done by parties. And we never imagined that an institution like IEBC, which is independent, will let the ball that. In fact, it's not letting the ball down. It's conniving with a party in this manner. So to us, it is not going to be possible because we don't want to disrupt the country. But this is not an election. Yes, mtu ya wale wengine.
So was the rigging happening in the were the police present when the rigging was happening in the polling station? Police officers.
Were they present na bunduki ama na karai?
Were they? Yeah, because every polling station has two police officers.
Yes.
Yeah, so
But you know the work of the police officer is to ensure that there is order. So there must have been order in the steering. This is to ensure that everything is orderly. So whether you are steering, order. Whether you are voting properly, order. Hiyo ndio kazi ya askari.
Were they part of it also?
We can only leave it to you and I to guess. Yes, but there was order in all the stations.
SG, where do you get the information you're sharing with us?
Yes. These are people, these are all coordinators from across the county. And the interesting bit is we have affidavits sworn on all these issues.
Why should we trust you?
Well, you don't have to trust me. Why should I trust you? Why should I trust you? I mean, you want to see me crying in the church with a Bible so that you trust me? Any other question? Asante sana. Kumaanisha umeelewa na mambo imeingia. Wale watu wa Kikuyu.
Sasa eh?
She's talking. Kindly request that they
Nimesema niseme tu kwa Kiswahili kwa sababu nitajaribu hiyo ingine polepole, ya kwamba juzi tulisema ya kwamba kule Mount Kenya region, especially counties that had Kikuyus, because that is what was targeted by UDA, there was nothing like a yellow wave. Oh, ilikuwa Kiswahili? Aya, haya. Nasema ya kwamba sehemu ambazo tumetoka kupiga uchaguzi tarehe 9 na sehemu ambazo zinaitwa Mount Kenya na sana sana zile ambao zina Wakikuyu idadi kubwa kuliko kwingineko, hakuna uchaguzi ulifanyika. Na sababu yake ni kwa sababu yale mambo ambayo tumeendelea kupokea kutoka wale ambao tulikuwa tumewapa kazi ya kutuangalilia, kuobserve, wametuletea mambo ambayo ni ajabu, mambo ambayo tumeyaweka katika affidavits na mtayapata kule kotini. Na mengi kati yao ni kwamba idadi ya wale ambao walitokea kupiga kura haikufika ile ambayo tunaambiwa na IEBC, sijui 50% ama 60% ama ni, ilikuwa chini ya 40%, 40, asilimia 40 kwenda chini. La pili ni kwamba agents wetu kwa kila station walikuwa wanapatiwa one, ni kama kulikuwa na instruction moja ya kwamba hauwezi ukaingia kwa polling station kwa sababu barua yako haijapigwa muhuri. Kwa hivyo maagents wetu hawakuingia kwa polling station mapema ya saa 4, wote walikuwa wanaingia kuanzia saa 4 kurudi nyuma. Si nini ilikuwa inafanyika kuanzia saa 12 ama saa 11 mpaka saa 4. La tatu ni wale ambao walisaidiwa kupiga kura, na kwa sababu ni watu ambao wanatusikia na ni Wakenya, ni vizuri wajue ya kwamba hii mambo ya kufanya udanganyifu kwa kura, hata Mwenyezi Mungu atakulaani we mwenyewe. Akina mama ambao walifanya hawa na wazee na wengine tunawajua wanajua kusoma, anaingia kwa polling station anasema hajui kusoma, lakini pio amewaweka agents wetu kule kwa kona. Hapa anauliza swali, mama, unataka kupigia nani kura? Kuna vyama vingi hapa, kuna UDA na hizo zingine, unataka gani? Na mama anasema hiyo umesema. Ile ingine pia anauliza, anaambiwa mama anakuja ama anasema sijui kusoma, nichagulie. The PO mwenyewe ana tick zote bila hata kuita agents. A common happening across the areas. Na pia wao pia wanashangaa ni kwa nini ballot boxes zilikuwa zinaonekana zimejaa tangu walipoingia mpaka mwisho. Walikuwa wanauliza hao watu ambao walipiga kura walikuwa akina nani? Tumepata kujua ya kwamba kama kule Nakuru wale ambao ndio walikuwa deputy returning officers kati ya 11 ambao waliajiriwa Nakuru, 10 walikuwa wametoka kwa kabila moja. Mmoja tu ndio alikuwa ameajiriwa kutoka Turkana. Baada ya Nyeri tunaambiwa kwamba ballot papers ziliisha kama ile Dadhi polling station Kabaru, ballot papers za women rep ziliisha. Hii kijina ni kubwa. Kiawaithaje Agothi Gaki ward pia kule ballot papers ziliisha, na RO mwenyewe aliconfirm akahakikisha na akasema kwa kuandika katika mambo ya simu ya kwamba kweli walipatiwa ballot papers ambazo hazitoshani na wale ambao wanapiga kura kwa hizo stations. Wewe jiulize na kichwa yako yale umesikia Chebukati akisema, na hii tunaambiwa na RO. Wizi ambao unazidi wizi wa mifugo. Bora Primary School polling station. KIEMS kit, hii ni Nyandarua. KIEMS kit kufika saa 12 watu 90 tu ndio walikuwa wameweza kuwa identified kupitia KIEMS kit. Iliwabidi waende mpaka saa 9 ya usiku, na tunataka kujua hawa watu wa Mirangine wanapiga kura saa 9 ya usiku Nyandarua, na ile baridi tunajua inakuwa saa 9 ya usiku. Ni akina nani walikuwa wanapiga hii kura saa 9 ya usiku huko Nyandarua? Tharaka, Kithiori Primary School walifungua stations saa 12 wakaiwacha wazi mpaka midnight. Tena ni akina nani hawa walikuwa wanapiga kura midnight? Kule kule Kithioroka Primary School Pia walifungua station saa 2 ya usiku na ikaachwa wazi mpaka saa 1 ya jioni, saa 1 ya usiku ama asubuhi 1 am. Haya mambo na mengine mengi ambayo tunaweza taja ni mambo ya kuoneshana kwamba kule Mount Kenya counties, county yote ambayo ilikuwa na Mkikuyu ilitargetiwa na watu ama ilikuwa imelengwa na wale ambao walichora kuiba kura. Na la kustua ni kwamba hii wizi ilifanyika IEBC ikiwa ndani. Na ndio naona petition kule kotini ni sisi na IEBC, kwa sababu wao walikuwa wafanye kazi ya kuchunga, ilikuwa sisi tu ni kuangalia. Huwezi sema ya kwamba tulikuwa tuzuie, hao ndio wanalipwa na tumewapatia pesa kuhakikisha ambao hakuna wizi. Kwa hivyo hakuna uchaguzi ulifanyika Kenya hii. The most shambolic election that we have ever had in this country. The most, hii ni bovu kuliko ile party nominations, ile watu wanakimbia na ballot boxes kwa barabara. Bure kabisa hii kitu. Mwathani Ngai. Si I finish, alafu tuongee na nyinyi hapo kando. Yes.
Thank you for the exclusive interview.
Yes.
SG, The race National Assembly.
Sasa asanteni, we'll do it. We'll do it.
Yes, Bwana SG. I'm Crispin Owino from Ramogi TV.
Nakujua sana.
Yes, we wanted to have an exclusive interview with you. No.
That's okay. That's okay. We can do it in the office. Yeah, that's we can do.
Yes. Thank you.